Karibu katika michezo ya duniani leo. Moja kwa moja tunaanzia nchini Belarus ambapo mashabiki zaidi ya 1,000 walishuhudia mchezo wa ligi nchini humo licha ya idadi kubwa ya mashabiki kutaka watu kususia mchezo huo kutokana na kuongezeka kwa tishio la virusi vya korona. Mchezo huo ulikuwa ni baina ya timu ya Brest na Istot Minsk ambao ni miongoni mwa michezo muhimu ya ligi ya Belarus iliyopigwa jana Jumapili, ikiwa ni ligi pekee barani Ulaya inayoendelea wakati huu wa janga la mlipuko wa virusi vya korona. Mashabiki walionekana wakiwa na furaha hasa goli lilipofungwa, huku wachache ambao ndio walikuwa wakionekana wamevalia barakoa. Belarusi kwa sasa ina maambukizi ya korona 2578 huku kukiwa na vifo 26 tu mpaka hivi sasa. Msimu wa ligi ya Burundi unaendelea kama kawaida licha ya uwepo wa ugonjwa wa COVID-19. Mwishoni mwa juma mashabiki walikusanyika kushuhudia mchezo wa kombe la rais katika uwanja wa Intwari jijini Bujumbura. Burundi ni nchi pekee ya Afrika Mashariki ambayo haijasimamisha michezo, ambapo nchi nyingine nne za ukanda huo zikisimamisha michezo yote na kuungana na dunia ambayo yenyewe imesimamisha ligi na mashindano makubwa yaliyopangwa kufanyika mwaka huu 2020. Msimu wa ligi ya Burundi ambayo timu yake ya taifa ilishiriki michuano ya mataifa ya Afrika hapo mwaka jana kwa mara ya kwanza kabisa umebakisha michezo miwili tu kumalizika na kufungwa rasmi kwa msimu wake kwa mwaka huu wa 2020. Mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Italia Gianluca Vialli ameelezwa na wataalam kwamba kwa sasa yupo vizuri baada ya kupambana na saratani kwa kipindi cha miezi 17. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 55 alifanyiwa tiba ya mionzi mara mbili ili kukabiliana na ugonjwa huo uliokuwa ukimsumbua. Mwaka 2019 alitangaza kwamba ameshinda vita dhidi ya ugonjwa wa saratani. Vialli ambaye amechezea klabu kubwa za Ulaya kama vile Chelsea, Juventus na Sampdoria, pia mwaka jana 2019 alitangaza kwamba kwa mara nyingine tena alikuwa akikabiliwa na ugonjwa wa saratani ambao umerejea. Mchezaji mkongwe wa mbio za magari Stirling Moss amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 90 kutokana na maradhi yaliyokuwa akimsumbua. Taarifa za kifo cha dereva huyo wa Uingereza zilitangazwa na mke wake kupitia vyombo vya habari. Ingawa hakuwahi kushinda mashindano ya Formula 1, alimaliza mshindi wa pili mara nne na mara tatu akimaliza kama mshindi wa tatu wa mashindano hayo. Vyombo vya habari vya Uingereza vimeripoti kufariki dunia kwa Moss kumetokana na maambukizo katika kifua aliyoyapata hapo Desemba 2016 akiwa Singapore, ambayo yalimfanya asionekane tena hadharani kwa kipindi cha miaka 2. Mpaka sasa hakuna taarifa zinazoeleza kuwa kifo chake kimetokana na virusi vya korona. Katika kipindi ambacho dereva aliruhusiwa kushiriki aina mbalimbali ya mashindano ya magari katika kipindi cha miaka 14 aliyoshiriki kuanzia mwaka 1948, Moss alishinda mashindano 212 katika mbio 529 ikijumuisha ya mwaka 1955 ya Mille Miglia ambapo aliweka rekodi mpya katika mbio za maili 1000 ambayo yalifanyika katika barabara za Italia. Ni hayo katika michezo. Mimi ni Idd Ligongo.